Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Karibu tuendeleze simulizi yetu ya mihadarati ama magenge ya mihadarati na ugomvi wao, sehemu ya tatu. Katika sehemu iliyopita tuliishia sehemu inayosema Cardenas baada ya kushuka katika gari akashikwa na hasira na kuambia kuwa anawapa nafasi ya mwisho wamsalimishe mtu aliyemficha siti ya nyuma ya gari, lakini maafisa hao wakaendelea kukaidi, hao ni maafisa wa Marekani. Baada ya maafisa wa Marekani kukataa, Cardenas akawaamuru vijana wake wawamiminie risasi maafisa hao. Vijana wakawaua maafisa hao wa Marekani papo hapo mchana kweupe, tena mita chache kutoka makao makuu ya polisi wa mji wa Tamaulipas, na hakuna askari aliyesubutu kuingilia ugomvi huo. Kisha wakamteka informanti aliyekuwa amefichwa siti ya nyuma ya gari na kuondoka naye. Mwili wake ulikuja kuokotwa siku mbili baada ya akiwa amekatwa kichwa. Kitendo hiki cha maafisa wa Marekani kuuawa kinyama kiliamsha hasira za serikali ya Marekani na wakaanzisha operesheni maalum ya kuwasaka. Hatimaye mnamo mwaka 2007 walifanikiwa kumkamata Cardenas na akashtakiwa na kuhukumiwa miaka 25 gerezani. Lakini licha ya kuwa gerezani, Cardenas aliendeleza biashara zake za madawa ya kulevya akiwatumia washirika wake wa Gulf Cartel na kuangamiza maadui zake kwa kutumia kikundi cha Los Zetas. Mwaka 2009 kulikuwa na sherehe zijulikanazo kama Day of the Children, siku ya watoto huko Mexico. Katika siku hiyo kwenye mji wa Tamaulipas kuliandaliwa sherehe kubwa ya kifahari ambapo watoto zaidi ya 2000 pamoja na wazazi wao walialikwa. Mwishoni mwa sherehe hiyo ikatangazwa kuwa mdhamini wa sherehe hiyo alikuwa ni Cardenas. Kitendo hiki kiliwauzi sana serikali ya Marekani, kwani ilikuwa kama kwamba Cardenas alikuwa anawadhalilisha kuwa licha kumfunga gerezani, yeye bado alibakia mfalme nchini Mexico. Hivyo basi Marekani kawapaswa tumie sheria maalum ya Kingpins Act kuomba serikali ya Mexico kumhamishia Cardenas kwenye magereza ya Marekani. Mexico alikubali na Cardenas akahamishiwa nchini Marekani. Habari picha unaiona hapo ni Special Force wa Mexico wakiwa na Cardenas Guillen, bosi wa Gulf Cartel, siku alipokuwa anahamishwa kutoka katika magereza ya Mexico na kupelekwa nchini Marekani. Hii ilimaanisha kwamba uongozi wake ndani ya genge la Gulf Cartel ulikuwa umeishia hapo. Hapa ndipo mtafaruku ulipoanza kati ya mwajiri Gulf Cartel na mwajiri wa Los Zetas. Baada ya Cardenas kuhamishiwa nchini Marekani mnamo mwaka 2010, uongozi wa juu ndani ya Gulf Cartel ukapendekezwa kuwa mdogo wake Cardenas aitwaye Antonio alisi nafasi ya kaka yake kama kiongozi wa genge. Suala hili halikukubaliwa na Los Zetas, kwani wao walitaka kamanda wao mkuu Lazcano ndiye achukue mikoba ya Cardenas. Mabishano yao yaliendelea kwa miezi kadhaa na kufanya uhusiano wao udorore kiasi. Wakiwa katika kipindi hiki cha sintofahamu, kuna siku alitokea kiongozi mmoja wa kamati za juu ndani ya Gulf Cartel aliyeitwa Florence Borrego. Alikuwa anabishana na mmoja wa maluteni wa Los Zetas aliyeitwa Pena Mendoza. Baada ya mabishano makali, Borrego alishikwa na hasira na kutoa bastola yake akamtandika risasi Mendoza. Taarifa hii ilipowafikia makamanda wa Los Zetas, wakaamuru viongozi wa Gulf Cartel wamkabidhi muuaji wa Mendoza kwao ili walipe kisasi. Viongozi wa Gulf Cartel wakakataa kata kata. Siku hiyo ilikuwa ni mwezi Septemba mnamo mwaka 2010 na ndio siku rasmi ambao Los Zetas wakajitenga na Gulf Cartel na kuanzisha genge lao linalojitegemea. Vita kuu ya pili. Mara baada ya kujitenga, kwa kuwa Gulf Cartel walikuwa nafahamu uwezo wa kijeshi wa Los Zetas, ikabidi wajihami mapema ili wasije kumalizwa na Los Zetas. Hivyo basi wakawasiliana na adui yao mkuu wa siku nyingi El Chapo, kiongozi wa Sinaloa Cartel, na kumuomba waunganishe nguvu kuwadhibiti Los Zetas. Sinaloa Cartel wakakubaliana na ombi la Gulf Cartel kwa sababu kuu mbili. Moja, walikuwa na kinyongo na Los Zetas kwani toka kikundi hicho kimeanzishwa walikuwa wamewaua wanachama wao wengi. Pili, walikubali kwa sababu Gulf Cartel walikuwa tayari kukabidhi baadhi ya miji iliyo chini ya himaya yao ya kibiashara wanaitoa iwe chini ya Sinaloa Cartel. Suala hili lilikuwa ni jema machoni kwa El Chapo, akakubali washirikiane kuwatokomeza Los Zetas. Wakati wao wanapanga mipango hiyo, Los Zetas wakaweka makao makuu katika mji wa Nuevo Laredo, mji uliopo mpakani kati ya Mexico na Marekani. Kisha wakaanzisha kampeni ya kusajili wanachama wapya na kuwapeleka katika kambi zao za mafunzo ya kijeshi. Mwishoni mwa mwaka 2010 vita ikaanza rasmi, ambapo Los Zetas walivamia mji wa Tamaulipas ambao ndio makao makuu ya Gulf Cartel mchana kweupe na kuendesha operesheni ya kuwasaka wanachama wa Gulf Cartel nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, ama waweza kuongezea kwa kusema kona kila baada ya kona. Ndani ya siku kadhaa mji wa Tamaulipas ukageuka uwanja wa vita, risasi zikarushwa nje nje baina ya wanachama wa magenge hayo. Nyumba zilichomwa moto, biashara ziliharibiwa, mji wa Tamaulipas ukageuka kama magofu yaliyoachwa miaka ya kale.
Antima, vita hii kali iliendelea kwa zaidi ya miaka 2 katika miji mbalimbali ndani ya Mexico na imegharimu zaidi ya watu takriban 35,000 na mpaka sasa vita hii bado inaendelea. Mpaka sasa ni dhahiri kuwa Los Zetas ndio mshindi wa hii vita, kwani kwa sasa wao ndio wenye miji mingi ya himaya yao. Takwimu za ofisi za DEA nchini Marekani zinaonyesha kuwa Los Zetas wana miji takriban 26 ukilinganisha na miji 11 ya Gulf Cartel. Los Zetas haikuishia hapo tu, kwani wamevuka mipaka ya nchi na kwa sasa wao ndio wanaotawala biashara haramu ya mihadarati nchini Guatemala, na pia wamefungua matawi nchini Marekani katika jimbo la Texas ambapo wanashirikiana na genge la MS-13. Pia wanatawi nchini Italia ambako wanashirikiana na genge la Ndrangheta. Ushawishi wa genge la Los Zetas umekuwa mkubwa kiasi kwamba katika miji mingi nchini Mexico hauwezi kuwa kiongozi wa serikali, hasa nafasi ya gavana, pasipokuwa kibaraka wao. Weledi wao wa kijeshi wa hali ya juu unawafanya waendelee kuitawala biashara ya mihadarati. Ukatili wao unawafanya waogopwe na hata watawala wa serikali. Hata waandishi wa habari nchini Mexico abadani hawawezi kuripoti habari inayoweza kuwauzi Los Zetas, na waandishi wengi wameamua kutowazungumzia kabisa kwa heri ama ubaya. Wenyewe Los Zetas wanajitetea kuwa hawafanyi ukatili kwa mtu asiye na hatia, bali kila anayekumbwa na madhila yao basi alijiingiza kwenye mambo ambayo hakupaswa kujiingiza. Huko Mexico vijana wengi hupenda maisha anasa na fedha za haraka, wanajiunga kila uchoo na kikundi hiki cha kikatili. Hii ni HMG.